Anakuambia sisi ndo mabachala, bachala, hatutaki ndoa bachala, tunataka ujana bachala.
Kawaida mwanaume anapomtafuta binti anakuwa ameandaa pesa za kutosha za kumshawishi yule binti.
Mimba moja ina kadi za kliniki tatu. Umeona ndugu yangu? Mimba moja ina kadi za kliniki tatu. Ile ni tamaa.
Kwa sababu bibi tayari anakuwa yeye ameshazeeka, mara kwenye pombe mara nini, ndio utakuta sasa wabibi anabeba mtoto anaenda naye kwenye pombe.
Nawaambia waache hiyo tabia, sio nzuri, kwa sababu binti utakuta anamwacha mtoto kwa bibi, anaenda machimbo, anaenda wapi? Anafanya tu shughuli mjini hapa na zubaa tu, hana mpango wowote, yule mtoto yupo kwa bibi yake. Hajui anakula nini, yeye anakula chips hapa mjini, anakula mishikaki, mtoto kula elewa anakula nini. Sio vizuri, tunawakosea sana watoto.
Mtazamaji wa Hekima Online TV pamoja na Head to Head, leo tuko soko kuu la halmashauri ya mji wa Mbinga, na hapa tutazungumza na wafanyabiashara kuhusiana na kwa nini baadhi ya mabinti siku hizi wakizaa watoto huwa wanawapeleka kwa bibi zao kwenda kuwalea. Tutazungumza na baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Leonard Zakaria Wili, ni mfanyabiashara wa soko kuu Mbinga. Mimi naona zoezi la kwanza ninaloliona hapa ni kuporomoka kwa maadili. Maana mtoto umemtafuta wewe, inatakiwa apate malezi ya baba na mama, lakini mwisho wao unamchukua mtoto unampeleka kwa bibi au babu. Kiuhalisia si vizuri, kwa sababu mtoto yule akikuwa katika malezi ya bibi au babu ni tofauti, na ndio maana maadili ya saizi ya mmomonyoko umekuwa ni mkubwa sana, sababu hawezi kupata malezi yale ambaye ni bora zaidi. Na ukiangalia ili mtoto akue katika maadili bora, lazima apate joto la wazazi wote wawili, yani hususan baba au mama. Kwa hiyo tujitathmini sisi wenyewe vijana au wamama au mabinti wajitathmini wao, ndo hao au sisi ndo tunazalisha vizazi ambavyo vinapelekea baadaye kuwa watoto majobless wengi mtaani au watoto ambao waliokosa maadili mengi mtaani. Kwa hiyo mimi naona tu ni hiyo kumomonyoka wa maadili umekuwa umepindukia kiasi saizi. Kwanza kabisa turudi enzi zile za wazazi wetu wa zamani ambao walikuwa wanatulea kwa maadili mema. Yaani turudi kule, turudi zile, tusizidharau zile mila na desturi za zamani. Turudi kule chini kabisa. Sisi watoto wa saizi tunapelekea mpaka muda mwingine tunawazalisha wa mabinti, tunawatelekeza mabinti wale, wanachukua watoto wanaenda kuwatupa. Hili nalo lipo sana.
Baadhi ya watu wanalaumu kwamba nyinyi wanaume mnakataa mimba, hilo nalo linachangia. Kwako likoje?
Unakuta unaanza mahusiano na binti kwa lengo nzuri tu kwamba unataka kufanya naye maisha, lakini matazamio yale ya miezi miwili tu tayari yameshaharibu. Unakuta mimba moja unakabidhiwa. Mimi nimewahi kuona lilitokea kitu hiki kwenye familia yangu. Mimba moja ina kadi za kliniki tatu. Umeona ndugu yangu? Mimba moja ina kadi za kliniki tatu. Ile ni tamaa. Sasa yule anayehudumia akija kuligundua lile, mtoto lazima akose baba. Na wanawake na wenyewe wamezidi kujilaizisha. Unatongozwa saizi, leo hii mnamalizana, kesho unamtangazia una mimba. Lazima tuwe kwenye maadili yale ambayo wazee wa zamani.
Kwa majina naitwa Yusta Aule, kwa jina lingine naitwa Joyce Banda. Yaani binti, kwa mfano mimi naweza nikapokea barua kutoka kwa kijana mwenzake, wakaniletea barua nikapokea.
Ndio.
Hatimaye yule binti anaenda kuishi kule, maisha yanakuwa magumu. Wakati huo tayari ana mimba. Yule kijana anaamua kumfukuza kwa sababu ana mimba, anamfukuza toka kwa sababu ameshamuona binti mwingine. Yule binti inatakiwa arudi, je, atoe mimba? Haiwezekani. Akishazaa sasa, je, atafanyaje? Na yeye inatakiwa ajiendeleze, atafute hela. Basi mtoto anabaki na bibi, yeye aenda katafute maisha kwa ajili ya kumlisha mtoto wake na bibi mtu, unaona, na mama yake, unaona. Kwa sababu vijana wa sasa hivi sio wa kweli. Vijana wa sasa hivi sio wa kweli. Kijana anamchukua binti, akishafika ndani anakaa naye miezi miwili mitatu, tayari ameshaharibikiwa na binti mwingine nje. Anavyoharibikiwa na binti mwingine nje, akifika ndani sasa kwa binti, kwa mke wake ndani, anakuambia sisi ndo mabachala, Bachala, hatutaki ndoa bachala, tunataka ujana bachala. Yaani hilo ni changamoto. Sasa je, yule mke wa ndani ambaye anaishi naye atajisikieje yule ndani? Yule mke wa ndani anakuwa ameshajua mimi sasa sio mwanamke. Kila siku analala nje, anarudi asubuhi. Analala nje, anarudi asubuhi. Mwanamke mke wake anamuuliza hivi, mimi nina tatizo gani ndani ya nyumba mimi? Hajibu, anasema una tatizo. Si ndio? Aidha pengine kijana ameamua kuwa na wanawake 20. Sasa binti ndani hawezi kukaa kulinda nyumba. Haya, ameshapata mimba, atafanyeje? Na mateso anayapata. Bora nirudi nyumbani. Je, atoe mimba afe? Bora rudi nyumbani azae, amwachie mama mtoto.
Mimi naitwa Menard Kasim Homange. Linalotokea kufanyika kwamba wanatakiwa wawe makini na maisha ambayo wanakuwa wanayatengeneza wao. Kwanza, anapobeba mimba hakikisha ameshajipanga jinsi ya kumlea yule mtoto wake mpaka anapokuwa.
Ndio.
Sio kazi tena ya kwenda kumkabidhi mzazi wa yeye aanze kuifanya kazi ambayo aliifanya akaimaliza na kuanza kuirudishia kazi upya.
Ndio.
Hilo ni kosa kubwa sana.
Ndio.
Hakikisha ametafuta bwana ambaye anaweza kaishi naye, akakaa akalea mtoto wao vizuri, wakajipanga na maisha, wakawasomesha watoto wao vizuri, ili na wao wasije kusumbuliwa na hao wajukuu wao tena huko mbeleni. Madhara yapo. Kwanza, mtoto anaweza akapambana akapata na koshakoo kutokana na lishe ambaye atakuwa anapewa na bibi yake ambaye alikuwa hajajipanga kwa ajili ya kumlea yule mjukuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi wawe makini wazazi wa mtoto.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Esther Bosco Auli. Hilo swala sema ni wazazi wenyewe kuwadekeza watoto. Kwa sababu kama mimi najua kabisa nimeshika mimba, nimemzaa mtoto na mamangu mimi alinilea, kunipeleka kwa shangazi wala kwa bibi, kwa nini mimi nisimlee?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema tu wazazi inabidi wawe na misimamo. Mzazi akiwa na msimamo hawezi kuletea tu mtoto na yeye akakubali. Kwa mfano kama mimi na watoto watatu, sija kulelewa kwa bibi wala kwa nani, na wamudu mwenyewe. Kwa sema tu ni wazazi wao makini, wasipende sana kuna nini, kwa sababu mtoto kulelewa nyumbani kwa bibi kuna mambo mengi. Bibi akishafika umri fulani, rika yake sio kulea mtoto, anakuwa umri umeshaenda. Sema tu tunawakosea, ila ni basi tu. Inabidi binti mwenyewe apambane kumlea mtoto wake kama alivyomtafuta. Na waambie waache hiyo tabia, sio nzuri. Kwa sababu binti utakuta anamwacha mtoto kwa bibi, anaenda machimbo. Anaenda wapi? Anafanya tu shughuli mjini hapa na zubaa tu, hana mpango wowote, yule mtoto yupo kwa bibi yake. Hajui anakula nini, yeye anakula chips hapa mjini, anakula mishikaki, mtoto kula elewa anakula nini. Sio vizuri, tunawakosea sana watoto.
Naitwa Rose Filipo Hinju. Maana wazazi wa sasa, sijui niseme mabinti wa sasa, kwa kweli haya nadhani hawana maadili kabisa. Wewe uko mjini, una watoto wako labda watatu, unawapeleka kijijini kwa wazazi. Wakati huo wazazi na wao muda wao ni wa kupumzika, na wao wapumzike, maana wamekulea wewe. Je, wewe kama wewe mzazi, mama yako na wewe angekupeleka kwa mama yake, kwa mama, yani tuseme kwa bibi zako wewe ungejisikia vipi? Umeona? Kwa hiyo kuna kipindi inabidi wewe mzazi, yani wewe kama mama au wewe kama baba, watoto wako inabidi ukae nao wewe kama wewe. Ndio maana vizazi vya saizi vimeharibika, watoto kule wanakolelewa, yale mazingira yanakuwa ni tofauti. Wakina bibi wanadekeza sana watoto. Wewe unampeleka mtoto kwa bibi yake, unategemea ili iweje? Mtoto unavyompeleka leo kwa bibi yake, unapompeleka leo kwa bibi yake mtoto anakuwa na tabia za ajabu. Bibi anakuwa sio mkali kwa mtoto, maana mabibi wengi wamesifika kuwa wao sio wakali kwa nani? Kwa watoto. Ukiuliza mtoto amelelewa, unasikia na bibi yake, wewe mtoto wa bibi, mtoto wa bibi. Wewe mama mjini uko peke yako, unatafuta vitu vizuri, unakunywa chai asubuhi, mchana unakula chakula chako vizuri, jioni unakula chakula vizuri, milo mitatu. Hafu hapo hapo hujui mtoto yupo kwa bibi yake anakula kitu gani, na haukumbuki kupeleka kitu kama ulipeleka mtoto wako kwa bibi. Unachojiangalia ni wewe kama wewe. Kwa kweli, yani kwa kweli wazazi au tuseme mabinti wa saizi tunapotea. Tunapenda sana starehe kuliko kujali familia zetu. Tunachoangalia ni kubaki sisi kama sisi na watoto kuwapeleka kwa bibi. Kwa kweli hiyo hali sio nzuri kabisa.
Unahisi nini kifanyike sasa kama ushauri na maoni yako kupitia hayo mazungumzo ambayo unazungumza?
Kitu cha kufanyika ni kwamba we mzazi inabidi ulee mtoto wako. Inabidi ulee mtoto wewe kama wewe, baba na mama mkubaliane mlee watoto wenu. Kwa sababu mtoto unavolea baba na mama, mtoto anakuwa na maadili. Kuna baadhi ya vitu vinafanyika vya ajabu ajabu. Wewe mzazi unakuwa ni rahisi kugundua kuwa mtoto huyu sasa hivi huko anakoelekea sio, na inakuwa ni vyepesi zaidi kumkanya na kumbadilisha, na mtoto baadaye akawa na maadili mazuri.
Unahisi ugumu ni nini mpaka wao wanawapeleka kwa watoto, labda namna ya kuwalea na kuwahenda, huenda hawajui. Nini ugumu hapa?
Ugumu haupo kwa sababu watoto mimi ndo niliowatafuta na wewe mzazi ndo uliowatafuta. Inakuwaje ugumu kuwalea watoto? Sababu hao watoto ni wa kwako wewe. Wewe unavyowapeleka watoto kijijini kwa bibi yako unategemea iwe nini? Au unataka iweje unavyowapeleka watoto kwa bibi? Kwa sababu watoto unavyowapeleka wewe kwa bibi, ina maana wewe unakwepa majukumu kama mama au unakwepa majukumu kama baba. Unawapelekaje watoto kijijini wakati wewe ndio umri wako sasa hivi? Mama umezaa, umebeba mimba miezi yako 9. Wewe umemzaa mtoto wako, umemlea. Pengine utakuta mwingine anapeleka kwa bibi yake mtoto ana miezi 6, anapeleka kwa bibi. Huyo mtoto wa miezi 6 kwa bibi yake atakutana na malezi ya aina gani? Kwa sababu bibi tayari kwa yeye ameshazeeka. Mara kwenye pombe mara nini. Ndio utakuta sasa wa bibi anabeba mtoto anaenda naye kwenye pombe. Mtoto anakuwa hana maadili, mtoto anatukana matusi ovyo ovyo mtaani, mtoto anafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa ungekuwa kama wewe mama, uwezi ukakubali mtoto wako aharibikiwe kiasi kile. Uwezi ukakubali hata siku moja.
Naitwa Jonas Tedoli Mbele. Inawezekana ni kwa sababu ya kukosa, yaani kwamba malezi yametoka mabinti yenyewe malezi, na wakati mwingine mabinti wanaofanya hivi unakuta wanaishi katika maisha magumu. Kwa hiyo kwamba tuanzie kwamba toka binti anayozaa mtoto kupeleka kwa bibi yake, unakuta kwamba pengine anakuwa hana uwezo wa kulea, pengine unakuta amezaa kabla ya wakati. Unakuta binti mwenye umri wa miaka 17, 18 ana mtoto. Kwa hiyo siku kwa siku mtoto yule anashindwa kumudu. Hapa inabidi kuwaelimisha wazazi ambao kwamba waandae mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wao.
Mimi naitwa Shaks Magatila.
Aha, unalizungumzaje hilo swala?
Swala hilo tatizo, watoto wa saizi wanawahi sana kuzaa bila kuelewa mazingira ya kulea yanakuwaje, na ndio maana wanakimbizia watoto kwa bibi zao. Mimi nikiangalia watoto wa sasa na sisi tulikuwa tunakuwa zamani tofauti. Sasa hivi mtoto unakuta na miaka 10 na hata 20 na hajafika tayari ana mtoto. Lakini nakumbuka miaka ya nyuma mtu unaweza kukuta kwa sisi unakuta mpaka miaka 25 30 kuoa ni bahati, au binti mpaka afikisha miaka 30 kuolewa ni bahati.
Ndio.
Mpaka ifike umri fulani unakuta yule mtu anaolewa. Kwa wanaposema inaweza ikawa sawa, lakini na mabinti wenyewe wanakimbilia sana kutafuta vijana, na vijana saizi kama unavyojua. Yeye anajua kutia mimba, kulea hajui. Matatizo yake ndio anachukua mtoto unampeleka kwa bibi. Swala zima ni kumwambia tu mjukuu, bwana, kwa sababu swala leo litafuta, jaribu kumtafuta mwenzio mlee, sababu unapomkubalia kesho atakuletea mwingine.
Majina anaitwa Hashim Sandali, bodaboda soko kuu, mlango wa juu.
Shida ni nini?
Shida kubwa ni mabinti wa saizi ni tamaa, na hizo tamaa zinazosababisha wazazi pia huwa wanachangia. Sababu mzazi akishaona kusema binti yangu ameshaniletea kiasi fulani chakula na kuachia mtoto, na mama anakubali, anachukua mtoto.
Ndio.
Ila bila kujua kusema huyu mtoto ananiachia, huyu binti anaacha huyu mtoto kwa mazingira gani? Huko anakoelekea anaenda kutafuta nini hajui. Ila akishaletea chochote kitu akalizika. Mume hawezi kulaumiwa. Changamoto kubwa, binti akiwa anamsikiliza mume wake hawezi akapata shida.
Kwanza mabinti na wenyewe kwanza kuwa wanakuwa na tamaa. Tamaa iliyopo wakiwa na mtoto. Ukiona sasa huyu mzigo nimpelekee nani? Bibi. Unaona? Kusudi nini? Aje mjini hapa tena aanze mambo yake yale yale. Utachangana mpata mtoto mwingine tena anampelekea tena bibi yake.
Ndio.
Sasa ni tamaa. Wajirekebishe tu wenyewe. Waone kwanza, yani mambo haya kwanza saizi yako utandawazi, unaonekana kwenye TV nini kila kitu watu wanaona.
Ndio. Ndio, ndio.
Saizi tu kwa sababu tu watu wana tamaa sana. Umeona mwenzake amevaa hivi na yeye anataka vile, unaona. Anaweza katoka mpaka kwa bwana wake yani. Yani kupita kudanga, wenyewe wanasema kudanga yani. Yani kina bibi na wenyewe kwanza wajiulize. Wao wanawakatalia, wao wanakataa. Hiyo mizigo wakae nayo wenyewe.
Ndio. Bwana, mimi nikushukuru mzee. Mama mwenye umri mkubwa, hili swala unalizungumziaje ile hawa mabinti zetu hawa kuwapeleka watoto wao vijijini kwa bibi zao, wanaenda wanawaacha kule, hawapeleki hata mia, wao wanazunguka tu mjini hapa kama hivyo, wanakuja hapa kusuka nywele za bei kubwa, kule mtoto haeleweki, hata kakisepe akajaenda. Hili likoje?
Kiujumla, kama ni binti anakuwa ameamua kupeleka mtoto kwa bibi yake, halafu yeye asahau kwamba amemtwisha bibi yake mzigo, wakati yeye bibi yake yule alimlea yeye akiwa kama ni mtoto wake.
Ndio.
Bibi yule sio jukumu lake la kulea mjukuu, lakini huwa inategemea na matatizo ya yule binti yake mpaka yule bibi kupokea yule mjukuu kumlea.
Imagine hana matatizo na yuko vizuri sana.
Hana matatizo yule binti. Sasa ni mapatano ya mama na binti, au ameamua binti kumtelekezea mama yake mtoto yule na yeye kwenda mjini kutanua maisha.
Bibi mtu.
Wanatakiwa wajipange, yani unapompata mwanaume, kwanza kawaida mwanaume anapomtafuta binti anakuwa ameandaa pesa za kutosha za kumshawishi yule binti. Na binti bila kufikiri anaanza kushawishika kwa tamaa ya pesa zile za yule mwanaume.
Ndio.
Kikubwa zaidi, hata kama mwanaume ameamua kwamba nataka nikuoe, kweli nenda kaishi naye, usikimbilie kushika mimba, mchunguze maisha. Je, kila mmoja amelizika na maisha hayo? Ehe. Kama mmeliziana hapo baadaye ndio mnachukua hatua ya kuzaa, lakini sio kukimbilia kudaka mimba wakati kumbe mwanaume alitaka tu akuonje wewe na kukuchezea. Kwa hiyo nitakiwa kutafakari kwanza katika maisha.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi nina watoto 6, wa kiume 2, wa kike 4.
Na wenyewe walitaka kwenda kuonja kule, hawakuonja kidogo kama ulivyosema.
We mimi wa kwangu wote wameolewa na wapo kwa mabwana. Hakuna hata binti mmoja. Sana sana nimebaki na mdogo alikuwa nasuka hapa.
Ndio.
Huyu amemaliza chuo hajaolewa.
Na unavyojidai sasa. Kwa hiyo unatutangazia sisi tuoe sasa. Yuko wapi, yuko wapi?
Mkajipange, sio mje kama wenzenu walivyofika.
Kwa hiyo unaturuhusu msimu huu.
Mlango upo wazi, ili mradi tu mjipange. Sitaki kuchezea mtoto wangu hata kidogo. Kama nimemsomesha naweka mtunzi. Kikubwa tu ni kutunzana, kuamua maamuzi sahihi, sio kudanganyana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua sisi wazazi wa mama tunasikitika sana watoto wetu wa kike wanavyodanganya sana. Usifikirie kwamba tunalea wajukuu tunapenda, tunaumia sana tu.
Kwa hiyo mnaumia kindani ndani
Sasa utafanyaje? Inabidi basi umsaidie tu binti yako, sasa utafanyaje? Lakini unaumia kwanza na kucheleweshana wewe mwenyewe kazi zako. Muda wa kulea wewe watoto ulishapita, urudi kulea tena mjukuu.
Inakuwa sio nzuri.
Sio nzuri.